I believe that Jesus died on the cross for you. Naamini Yesu alikufa msalabani kwa ajili yako. Watu wengi kwenye maisha wamekuwa wanapitia changamoto kubwa sana ya kushindwa kujua siri ya Yesu Kristo kufa msalabani. Kumbuka, baada ya kufa msalabani, dhambi zako, madeni yako na kila kitu ambacho kilikuwa kinakusumbua chote alilipa gharama. Gharama ya Yesu aliyolipa msalabani ilituweka huru sisi wanadamu. Inapofikia hatua ukajihukumu kwa jambo lolote kwa sababu ya dhambi au kwa sababu ya changamoto au kwa sababu ya umaskini au kwa sababu ya kitu chochote na hali yoyote ambayo inaendelea kwenye maisha yako, hapo unakosea. Ninachotaka nikwambie hapa duniani kwamba lazima ifikie hatua uwe na imani kwamba kila kitu chako chochote kibaya kimeshalipiwa gharama. Hajalishi umetenda dhambi mara ngapi, hajalishi umefanya mabaya mara ngapi, hajalishi imefikia hatua umejihukumu mara ngapi, au hajalishi umekuwa na chuki kwa watu wengine mara ngapi. Lakini unapoamua kuziacha hizo njia, jua hapo Mungu alishamaliza kila kitu kulipa gharama. Wanaozidi kujitesa ni sisi, wanaozidi kujiumiza ni sisi, wanaozidi kujihangaisha ni sisi, tukiwa tunahisi kwamba dhambi zetu ndo vizuizi vya maisha yetu, dhambi zetu ndo chanzo cha laana, dhambi zetu ndo chanzo cha magonjwa. Lakini leo nataka nikwambie hivi kwamba unapoanza kuamini tu kwamba Yesu ameshamaliza kila kitu, hapo hapo kila kitu kilichoko kwenye mwili wako kinaondoka. Haijalishi ni kansa imekutesa mara ngapi, haijalishi ni malaria imekutesa mara ngapi, haijalishi ni uvimbe umekutesa mara ngapi, haijalishi ni kukata tamaa kumekutesa mara ngapi. Bila kuona umaskini unaopitia, bila kuona mateso unaopitia, bila kuona vizuizi unavyokutana navyo kwenye maisha, ukishaamini tu kila kitu kinaondoka. Watu wengine wanahisi kwenye kuombewa mpaka ulipuke mapepo, wengine wanahisi kwenye kuombewa mpaka wapige kelele. Lakini ukifuatilia ishara na miujiza ya Yesu, alikuwa anatamka tu asilimia kubwa. Ni wachache tu ambao walikuja na pepo akazikemea, lakini wengi wao kupitia mafundisho watu walikuwa wanafunguliwa, watu walikuwa wanaokolewa, watu walikuwa wanabarikiwa, watu walikuwa wanakuwa watu wakuu. Na mimi natamka kwa jina la Yesu Kristu, kila kilichokuwa ni kizuizi kwenye maisha yako dakika hii kimeshaondoka. Hajalishi umepitia vikwazo vingapi, hajalishi umekataliwa mara ngapi, hajalishi ni watu wangapi wamekupambanisha ili wakuangushe, lakini leo utainuka katikati yao, leo utafanikiwa katikati yao. Mambo makubwa yatakuandama kirahisi, baraka za Mungu zitakuandama kirahisi. Itafikia hatua ufanikiwe kijijini, itafikia hatua ufanikiwe mjini, itafikia hatua uwe juu tu, hautoenda chini. Itafikia tu uwe kichwa, hautokuwa mkia. Itafikia hatua kila unachokihitaji kwenye maisha kitaanza kuandama, wala wewe hautokifuatilia. Kanuni ya hapa duniani, watu wengi sana ili wafanikiwe wamekuwa ni watu wanaopoteza nguvu yao nyingi, muda wao nyingi, akili zao nyingi ili kutafuta utajiri, kutafuta mafanikio. Lakini mimi natamka leo kwa jina la Yesu Kristu, kila chochote unachokihitaji hapa duniani kitakuandama kirahisi. Ndio maana maandiko matakatifu yanasema kwamba kila kinachotamaniwa na mataifa kitakujia wewe, na nyumba yako ataijaza utukufu. Hiyo ukisoma Hagai 2 mstari wa 6 mpaka wa 9 utaiona siri ya utajiri wa kimungu jinsi utakavyokuandama. Ndivyo Mungu akasema, dhahabu ni mali yangu na pesa ni mali yangu. Na mimi natamka leo baraka za Mungu zitakuandama usiku na mchana, bila kujali mambo gani yameendelea kwenye maisha yako. Leo nyota yako ya mashariki itang'ara. Watu watakuletea uvumba, watu watakuletea manemane, watu watakuletea dhahabu, watu watakuletea fedha. Kama Yesu alimfanyia hivyo, wewe ni mwana wa Mungu aliye hai, pia ni mwili wa Yesu Kristu. Kwa nini hayo yasikuandame? Leo natamka chochote kile kilichokuwa kinakusumbua kitaanza kutokea kirahisi, bila kujali ni mambo mangapi unapitia, bila kujali umekataliwa mara ngapi, bila kujali vyeo vimekukataa mara ngapi, bila kujali kazi umekosa mara ngapi, bila kujali watoto umekosa mara ngapi. Leo usiku wa leo, kabla ya kuisha, chochote kizuri kitaanza kupiga hodi kwenye maisha yako.
Watu sahihi kwenye maisha, kibali sahihi kwenye maisha, hekima na uchaji wa Mungu, utaanza kuandama kirahisi. Leo ni siku yako ya kufungua moyo, kuzipokea baraka za Mungu. Hakika usikubali kuishi mambo yaliyopita, usikubali kujihukumu kwa jambo lolote, usikubali kujiona kwamba wewe hustahili baraka za Bwana. Baraka za Mungu utajirisha, wala hazichangamani na huzuni. Na mimi leo nataka nikwambie, hutopata huzuni tena maishani mwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Shalom watu wa Mungu, nawapenda sana. Mungu anawapenda kuliko kitu chochote hapa duniani. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.